These threats and declarations are extremely serious and a monumental assault to the Constitution and can lead to chaos and anarchy in our motherland.
Hamjambo mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya. Mtazamaji, hatimaye aliyekuwa rais wa Law Society of Kenya Nelson Havi siku ya leo amefika mahakamani na kumshtaki jaji mkuu pamoja na majaji wengine wa sita akiwashinikiza waweze kujiuzulu kutokana na visa vya ufisadi ambavyo vinaendelea kushuhudiwa pale mahakamani ama pale Judicial Service Commission. Hapo awali alikuwa amewaomba hawa majaji pamoja na jaji mkuu Martha Koome waweze kujiuzulu, la sivyo atakuwa anapeleka petition pale mahakamani akiwataka waweze kuondolewa mara moja na William Samoei Ruto atengeneze baraza lingine jipya la majaji ambao wataiongoza Kenya na watashughulikia yale mambo ambayo yanamguzia mwananchi wa kawaida. Former LSK President Nelson Havi files a 253-page affidavit of complaint to Judicial Service Commission for the removal of Chief Justice Martha Koome and all the Supreme Court judges, cites corruption as core reason. In the petition, Havi urged that the JSC to compel President William Ruto to form a tribunal and begin the process of firing the seven, accusing them of gross misconduct and misbehavior among other issues. Mtazamaji, hii sio mara ya kwanza Nelson Havi amekuwa mstari wa mbele mara kwa mara akitaka hii Judicial Service of Kenya iweze kubadilishwa, kwa sababu wale ambao wako pale sasa hivi wanaongoza shughuli za kutoa maamuzi pale mahakamani wakiongozwa na Chief Justice Martha Koome wanaonekana ni kana kwamba wameshindwa na kazi. Yale maamuzi ambayo wamekuwa wakitoa hapa nchini Kenya hayajakuwa maamuzi ya busara na ni maamuzi ambayo yamekuwa tu yakionekana kupendelea upande wa serikali. Tukiwa hapo hapo mahakamani, mtazamaji wangu, siku ya leo kama vile ambavyo ilikuwa imeagizwa na mahakama, Inspector Jenerali wa polisi pamoja na mkubwa wa DCI hapa nchini Kenya walikuwa wanatarajiwa kujiwasilisha pale mahakamani siku ya leo ili kuelezea wamefikisha wapi ule uchunguzi kuhusiana na Wakenya wanne ambao walitekwa nyara kule Mlolongo pamoja na Wakenya wengine ambao hawajawahi kupatikana mpaka sasa baada ya kutekwa nyara na watu ambao wasiojulikana. Lakini mtazamaji, kwa mshangao wa mahakama, kwa mara ya tatu sasa Inspector Jenerali wa polisi pamoja na huyu mkubwa wa DCI hawajaonekana siku ya leo, jambo ambalo limeilazimisha mahakama kutenga siku ingine na kuwataka hawa wawili waweze kujiwasilisha, na kabla ya hata kufika mahakamani tena wanastahili kuwaachilia wale Wakenya wanne ambao walitekwa nyara kule sehemu za Mlolongo. High Court orders IG and DCI boss to immediately release individuals abducted in Mlolongo. Justice Chacha Mwita also ordered the two police chiefs to appear in court in person on Friday at 10 a.m. without fail. Kwa hivyo mtazamaji wangu, unaona imekuwa tu ni kama kwa kawaida kwa huyu Inspector Jenerali wa polisi Douglas Kanja. Ameanza kufanya tu kama vile ambavyo yule mwingine ambaye alitangulia hapo awali alikuwa anafanya. Gilbert Masengeli alikuwa anaambiwa afike mahakamani kwa zaidi ya mara 7, lakini hakuna siku hata moja ambayo aliweza kufika. Na ni kuhusiana tu na hivi visa vya utekaji nyara na Wakenya kupotea mara kwa mara kwa njia ambazo zisizoeleweka. Mtazamaji, tukitoka kule mahakamani, tukirudi kwenye ulingo wa kisiasa, ni kwamba wandani wa William Samoei Ruto wanaendelea kushikilia kauli ya kwamba William Samoei Ruto hawezi akaiongoza nchi ya Kenya kwa muhula mmoja, na wako tayari kumpigania William Samoei Ruto mpaka aendelee kuiongoza nchi ya Kenya kwa zaidi ya muhula mmoja, kwa sababu hakuna rais hapa nchini Kenya ambaye amewahi kutawala kwa muhula mmoja. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu kwa wale watu ambao wanadhani ya kwamba William Samoei Ruto atatawala kwa muhula mmoja. Hayo ni maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa na baadhi ya wabunge wa ndani wa William Samoei Ruto, wakiendelea kusema ya kwamba William Samoei Ruto hawezi kutawala kwa muhula mmoja. Naye kwa upande mwingine William Samoei Ruto ameendelea kushikilia kauli ya kwamba kwa sasa hivi yeye yuko tayari kufanyia wananchi kazi, yeye hana shughuli na ni nani ambaye atatawala kwa mihula mingapi, kinyume na yale matamshi ambayo yanaendelea kutolewa na wale wabunge kutoka kule Rift Valley. Hasa ni wabunge wa Rift Valley, mtazamaji wangu, ndio wako na huu usemi wa kusema kwamba William Samoei Ruto hata huenda akatawala kwa miaka 20 kama tu vile ambavyo Rais marehemu Moi alitawala nchi ya Kenya. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji, nataka nikupe fursa aweze kutazama ujumbe halafu tutaendelea.
President William Ruto's allies are now hinting at the possibility of manipulating the 2027 presidential election results to force a second term for President Ruto.
Led by Kapseret MP Oscar Sudi, the MPs now say there is no possibility of Ruto serving just one term, and they will ensure he secures the second term. As our political affairs reporter Emmanuel Too now reports, the president has dismissed the talk, saying his focus is delivering the promises, his promises, to Kenyans.
Wangwana wa Kapseret, hamjambo.
There are sentiments that have graduated since the president's working tour to his backyard of the North Rift last week. With his close confidants and allies pointing to use all means in the 2027 elections to hand President William Ruto another term in office after tumultuous first. The narrative started and chaperoned by one of the President Ruto's right-hand men, Kapseret legislator Oscar Kipchumba Sudi, Saturday evening hitting a new high.
Hii Kenya hakuna rais ameenda kwa miaka 5. Kwani huyu ndiye atakuwa wa kwanza? Kama tunafanya nini? Kama tumelala wapi? Kama nini imefanyika? Kwani hii Kenya ni yenu? Mjue na mjue William Ruto aende mahali. Makawas. Akot ngomanyi kurainik kinyiti.
The sentiments getting more support on Sunday when a host of MPs allied to the president attended a church service in Kiamunyi AIC Rongai constituency in Nakuru County. The leaders saying there was no way Ruto would be a one-term president by all means possible.
Na hakuna serikali ilichaguliwa 3 years after leadership haijaita one term. Waliita ya Moi one term ikakuwa 24. Wakaita ya Kibaki one term ikakuwa 10 years. Wakaita ya Uhuru one term ikakuwa 10 years. Wakaita ya Moi one, Kenyatta one term ikakuwa 15 years. Hii ya William Ruto ndio mnaona inaweza kuwa one term.
Ile watu wanaongea hapa wanasema, oh, ati Ruto must go. Ruto anaenda wapi? Ruto ni 32 na pengine tuendelee kidogo ama namna gani?
However, Ruto has dismissed the talk, saying he's currently hard at work to deliver his manifesto to Kenyans.
Let's clap to the Lord. The church out.
Speaking when he attended a church service at the United Pentecostal Church Westlands in Dagoretti North constituency in Nairobi County, the head of state said he was not interested in the debate.
Kuna watu wanaongea mambo ya one term, two terms, three terms. Mimi nataka niwaambie, mimi pale nyuma kuna watu hata hawakufikiria nitakuwa na any term. Kuna kazi Mungu amenipatia nifanye Kenya hii na nitafanya.
Saizi Ruto 2 years mnataka kuwa ametengeneza barabara surely. Simpatie time ang'ang'ane nayo 2 years out of a 60 year problem. I think we've been very unfair on you, Your Excellency. But you know why? It is because Kenyans know you. Wewe ni mchapakazi.
William.
The sentiments come days after another legislator hinted at proposing an extension of Ruto's stay in power beyond the constitutionally allowed 2 terms of 5 years each.
Second term utaingia rais kama stima. Kaunti ya Baringo sisi ndio tunajua mambo ya 24 years. Wakicheza hata tunasambia wewe rais endelea kidogo.
The president later met Nairobi County leaders at State House, Nairobi.
Mtazamaji, hayo ndio nimekuandalia kwa sasa, na ninakuomba uweze kuniachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, hasa kuhusiana na hii hatua ambayo imechukuliwa na Nelson Havi kumtaka William Samoei Ruto aweze kuwafuta kazi hawa majaji wote wa saba wakiongozwa na Chief Justice Martha Koome. Je, ni jambo ambalo litawezekana ama halitakuwa rahisi? Kwa sababu hawa wa saba waliteuliwa na William Samoei Ruto. Na vile vile mtazamaji wangu, kuhusiana na uamuzi ambao umetolewa mahakamani siku ya leo kuhusiana na Inspector Jenerali wa polisi pamoja na mkubwa wa DCI ambao wanaonekana wanaendelea kukeuka ama wanaendelea kukosea mahakama heshima kwa yale maamuzi ambayo yanatolewa na mahakama, wao wawili waweze kujiwasilisha kwa hiari yao pale mahakamani. Mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.